Wanahabari humu nchini leo tuliungana na wenzetu kimataifa kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari ulimwenguni. Katika kaunti ya Uasin Gishu, mamia ya wanahabari walipanda miti ili kuadhimisha siku hii. Haya yanajiri huku ripoti iliyotolewa na shirika moja la kibinafsi ikiashiria kwamba idadi ya wanahabari ambao wanadhulumiwa inaongezeka. Utafiti uliofanywa na kampuni hiyo kati ya mwezi Mei mwaka 2017 na Aprili mwaka 2018 unaonyesha kwamba wanahabari waliodhulumiwa ni 94 ikilinganishwa na 44 mwaka uliotangulia. Kutokana na visa hivyo, 76 vilipata idhini ya kuchunguzwa, lakini ni visa 34 pekee vilivyoripotiwa kwa polisi, huku kisa kimoja tu kikiwasilishwa mahakamani. Wanahabari 11 walikamatwa, 15 walizuiliwa kuingia katika maeneo ya umma, huku wengine 11 wakitishiwa maisha.